Umpate Yesu. Funika macho yako mkutano mzima. Hebu angalia moyo wako, chunguza moyo wako. Ile kiu ya dhambi ambayo imekuwa ikitesa maisha yako kwa miaka, umeshawahi kujua itaondoka lini? Hiyo kiu itakata lini? Basi mimi nikutangazia habari njema, hiyo kiu inaondoka leo. Kama ukifungua mlango wa moyo wako, kiu inaondoka leo. Kiu ya dhambi, kiu ya pombe, kiu ya sigara, ambayo wengine wamesema mimi najitahidi kuacha, siwezi. Mwingine kiu ya wanaume, anasema mimi sikuwa hivi, lakini nashangaa tu umevamiwa. Hizo ni kazi za shetani, kuwafanya watu wawe na kiu ya dhambi, kiu ya maovu, kufanya yasiyofaa. Hayo nayo utafanya mpaka lini? Mhubiri anasema ile sura ya 3, anasema kila jambo na wakati wake, kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wako wa kubadilisha maisha. Umwelekee Yesu sasa. Wewe unayesema namtaka Yesu, ukiwa umefunika macho yako pale ulipo, unayesema namtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, nyosha mkono wako juu pale ulipo, wala usione aibu, usione shaka. Nyosha juu pale ulipo. Asante kwa mikono hii, nyosha juu, nataka niiombee mikono hii. Inua juu kabisa kwa ujasiri. Asante kwa mikono hii. Wewe unayesema namtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, inua tu juu, usiogope, funika macho yako, inua juu, usimwangalie jirani yako. Jirani yako hana mbingu ya kupeleka, yuko Yesu. Yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba bila kwa kupitia kwake. Huyo ndiye ninayetaka nikupatanishe naye jioni ya leo. Asante kwa mikono. Nyosha mkono wako juu pale ulipo, juu kabisa. Asante kwa ajili ya mikono hii. Asante. Na wewe nyosha na kusubiri. Asante kwa mikono, asante kwa mikono. Naona watu wengi. Funika macho yako, funika macho yako mkutano mzima. Naomba niombee mikono hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu na kijana huyu. Yesu, jioni ya leo wako hapa, wanataka wakutane na wewe.